Naamini ubuheri wa afya kabisa. Naomba nikukaribishe tena katika darasa letu la NIZA TIBA ASILI, darasa ambapo nimekuwa nikizungumza njia nyingi sana za kuondokana na magonjwa mbalimbali bila kumeza dawa. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea, nikukumbushe kusubscribe, like, comment kisha share. Lakini vile vile kumbuka kuangalia video zetu nyingine zilizotangulia ambapo tumezungumza jinsi ya kuondoa maumivu ya kichwa bila kumeza dawa. Nimezungumza pia jinsi ya kushusha pressure bila kumeza dawa. Nimezungumza jinsi ya kuondoa gesi tumboni. Kuna mambo mengi sana utafaidi. Hebu ziangalie video zetu ambazo zitangulia na uweze kuelimika zaidi. Leo nataka nizungumze njia rahisi sana ya kuondoa hali ya kubanwa na mafua. Kuna mwingine akipata mafua hadi pua zote zinaziba na kuwa anapumulia mdomo. Sasa leo nataka nikupatie njia rahisi. Hakuna haja ya kumeza dawa tena. Badala yake unaweza ukajitibia hiyo hali ya kubanwa na mafua na ukawa salama bila kumeza hata kidonge kimoja. Utatakiwa kufanya nini? Vidole vitakavyotumika ni hivi viwili, index finger ya mikono yote miwili. Utakachokifanya, utashika namna hii hapa kuanzia kwenye North Bridge, utaanza kukanda namna hii. Ni massage nzuri kwa ajili ya kukuondolea hiyo hali ya kubanwa na pua, mafua. Wakati unapokuwa na mafua, pua zinaziba. Kwa hiyo utafanya namna hii, au unaweza ukafanya wakati mwingine kwa mkono mmoja, unakuwa unakanda kuanzia hapa juu unakuja hadi maeneo haya. Baada ya hapo unaweza ukashika namna hii kwa muda pia wa dakika moja. Zoezi zima litachukua dakika 1, 2 au 3. Baada ya hapo itakuwa huru kabisa. Kumbuka tu kuongeza kiwango cha maji ya kunywa, kula mboga mboga na matunda kama vile machungwa, limau kwa wingi, na hatimaye utapona mafua. Nikukaribishe, usisahau kusubscribe, like, comment kisha share. Hii ni Niza TV. Asante.